Ndio mimi nikisikia ndugu anachukia mwenzake,
When I hear a brother hating his fellow,
hamtakii kuishi hapa duniani.
he doesn't wish him to live in this world.
Basi wewe ni adui wa Mungu mkubwa sana.
So you're an enemy to God. What is it?
Huwa huyu si ndugu huyu.
Normally, this is not a brother.
Mkeo unamchukia, ni mumeo
Your wife, you hate her. Your husband,
au ni ndugu yako.
maybe your own sibling. What is it?
Huyu mtu huwa haijui haki
Normally, you don't know the righteousness or peace or even the joy.
wala amani wala furaha, hana mwana ndani.
He doesn't have a son in him.
Amen.
Amen.
Amekuwa adui wa Kristo.
He has become an enemy to Christ.
Ndio Yesu akasema, mimi amri nawachia ni kupendana.
That's why Jesus said, I give you a new commandment.
Maana hakuna mtu mwenye upendo
Because no one who get love
aliyejitoa namna hii isipokuwa na upendo mkuu wa kutoa uhai wake
who has laid down his life, if not for his friends,
kwa ajili ya rafiki zake.
for the sake of his friends.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ninayoamuru.
You are my friends when you execute what I command you.
Chuki, anayekuamuru ni nani?
Hatred, who is commanding you to hate?
Ndio leo waweza kuona Wakristo walioona ishara kama mzee alivyoshuhudia.
That's why today you can see a Christian, Christians who saw signs, as our elder testified very well.
Leo uone magonjwa ya Misri yanarejeshwa katikati ya waongofu, hata muombe yashinde, mpaka waende tena mikono ya wanadamu.
Today you see Egyptian diseases are brought back to the Christians. You pray, nothing happens. Till again they go to the hands of men after them.
Na Yesu anasema amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu kuwa kinga.
And Jesus says he has been cursed. He depends on a human being to be a defense.
Ni nini? Mimi huwa nawaza ni nini?
What is it? I normally think so deep.
Watu tulioona ishara kwa kufundishwa laana na missionary kama mzee alivyotukumbusha, tukawa na imani kubwa kabisa na tukaona miujiza kabisa.
For us who saw signs, after being taught a curse by missionary, as our elder reminded us, we had so great faith with us. We saw miracles clearly.
Leo imani hiyo iwe katika kaburi la sahau.
Today that faith to be buried in the most deepest grave.
Kivipi?
How does that happen?
Haleluya!
Hallelujah.
Tumeacha kupendana.
We've forsaken loving one another.
Ni hili ile ambalo mzee amesoma mwisho,
The same word our elders read here.
Kumbukumbu 7:14, 15 kwenda.
Deuteronomy 7:14, 15.
Magonjwa yale ya Misri uyajuayo sitayaweka juu yako, lakini nitayaweka juu ya wale wakuchukia.
The Egyptian diseases you know, I won't put upon you, but I'll put upon those who hate thee.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata wewe mchukia si kwamba ana magonjwa atatolewa huko, atakuwa mzima mwenyewe, lakini kule kumchukia humtakii uzima.
One hating doesn't mean the diseases. He'll be very well whoever you hate. But hating him, you don't wish him to live.
Maana yake wataka ashikwe na magonjwa ya laana, apate maradhi.
You want him to be attacked by disease and get to illnesses.
Sasa yale unayomtakia ampate yeye hayatampata, yataletwa kwako.
So what you wish to come upon him, they won't come upon him.
Sasa ndio maana yake sasa.
They'll be brought back unto you. That is the meaning.
Amen.
Amen.
Ndio umeuwaza, kwani Mungu ameenda wapi?
I normally think, where has God gone?
Mungu ameenda wapi?
Where has God gone?
Mungu wetu tuliyemuona wa baba missionary na mama missionary.
Our God whom we saw, God of our founder, father missionary, and the founder mother.
Chuki.
Hatred.
Haleluya.
Hallelujah.